Yaani sikuwahi kuwaza wala kufikiria kwenye akili yangu kwamba ipo siku utanifanyia unyama kama huu ambao unanifanyia. Sasa sikia, sitaji kuzungumza vitu vingi. Naomba uondoke, alafu talaka itakufuata huko huko kwenu. Ondoka.
Subutu tena, subutu tena kuzungumza hilo neno tena. Wewe nisikilize, siku nyingine sije nikasikia hilo neno unalizungumza, unanielewa? Eti taraka.
Unasemaje wewe? Unazungumza nini Mkenge wewe? Nakuuliza, unazungumza nini Kenge wewe? Usitake ukafanya nikaenda jela kwa ajili yako. Huo mdomo wako huo utakuponza. Huo mdomo utakuponza.
Jaribu, nakwambia, jaribu.
Acheni mambo ya kulumbana. Nyie ni watu wazima. Inatakiwa mkae chini muweze kuzungumza. Kuna jamii ambayo imewazunguka. Makelele yote yanatoka wapi?
Mheshimiwa, nakuheshimu sana na sitaji kukuvunjia heshima. Niache nizungumze na huyu mpumbavu. Hakuhusu. Naomba uende zako.
Naomba busara zangu zitumike. Binti, naomba tuongozane nyumbani. Mambo yenu yakishakaa sawa, utarejea tena kwako.
Msusi mchawi.
Hapa ndo nyumbani kwangu, karibu sana. Muda wote, masaa yote, ukihitaji chochote unaweza ukaniambia.
Asante, lakini naomba niwahi nyumbani kwangu.
Hakuna mtu mloo aliyewahi kuingiza yai mdomoni na akalitema bila sababu ya mashiko. Hapo umefika. Sina uhakika kama unaweza kutoka kiurahisi.
Mbona sikuelewi? Kwa hiyo umenitoa nyumbani kwangu kuja kunileta huku ili unirubuni?
La hasha. Usije ukanihisi vibaya. Mimi ni sawa na baba yako. Kwa sasa pumzika hapa. Nikuitie msichana aweze kukusuka ili baadaye uweze kurudi nyumbani kwako.
Sawa, haina shida. Kama ni hivyo tu, sawa.
Karibu sana nyumbani kwangu. Hapa ndio nyumbani kwangu ambapo napumzishia mwili wangu pindi nitapokuwa nimechoka sana kutoka kazini kwangu. Kwa kuwa free hapa nyumbani kwako pia.
Nashukuru sana. Kama nilivyokuambia mapema, unajua bana, sisi ni wazazi, haya mambo yanapita tu, so naegemeza nguvu hii kwako ndugu yangu, niangalizie sana mwanangu. Mwanamke sio mtu wa kuamini sana, siwezi kuamini sana mwanamke katika engo hii, lakini nakuamini sana wewe ndugu yangu. Na kiwango kidogo cha fedha ambacho nimekuja nacho siweza kunistiria mwanangu. Nafikiri itakuwa jambo zuri sana ndugu yangu kama utapokea ombi langu.
By the way, mimi nimekuelewa vizuri sana. Yaani kuhusu hilo wala usijali. Manta hofu. Kikubwa tu kama uliweza kuniheshimu nami nikakuheshimu pia, basi hii nguzo tuitunze ili iweze kuwa imara zaidi. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usijali, kuwa na amani kabisa.
Asante sana.
Nakufananisha.
Bila shaka hata wewe pia sura yako kwangu si ngeni, lakini pia inawezekana pia tushakutana mimi na wewe. Kama unavyofahamu, sisi binadamu huwa tuna mizunguko mingi sana.
Pole sana kwa mtihani uliokufika. Ni wanaume wachache wenye moyo kama wako. Na pia hongera sana kwa imani uliyokuwa nayo.
Maneno yako yanaifanya nikusikize kwa makini sana na kutaka kujua wapi utakapoelekea.
Mke wako yuko salama. Ila ni ujinga wako wa kumruhusu mke wako aende kwa mwanaume mwingine ili apate suluhu ya ndoa.
Unataka kuniambia kuwa mke wangu unajua wapi alipo? Sasa sikia, nisikilize kwa makini sana. Nataka uniambie mke wangu yuko wapi? My wife yuko wapi? Kinyume na hapo, leo utalifahamu jina langu la utotoni. You know what I'm saying? What I'm talking about? God damn it.
Ilikuwaje kuwaje mpaka akatoka nyumbani?
Yaani shemeji yangu, wewe acha tu. Yaani hapa nimechanganyikiwa sana. Unafahamu mimi na mke wangu tumegombana. Hatuna maelewano mazuri kabisa kabisa. Kwa wakati tunalumbana pale nyumbani, ghafla tu kuna mzee fulani akatokea pale nyumbani, akaanza kuzungumza maneno yake ambayo ajabu ajabu sielewi. Mwisho wa siku akamchukua mke wangu akaondoka naye. Kwa mpaka muda huu unavyoongea hapa sifahamu mke wangu wapi alipo. I don't know. Yaani nimechanganyikiwa sana.
Na unaongea huna hata uoga. Hufahamu mke wako aliko? Unaruhusuje mtu mwingine anamchukua mkeo? Tena anaenda kukaa naye kwake? Unaruhusuje Shem? Haya, huyo mzee aliyemchukua yukoje yukoje?
Huyu mzee ni mrefu hivi, mweusi. Ni mzee ambaye anapenda sana kuvaa kanzu na kofia, barakashea. Ila ni mrefu sana. Ana madevu meupe meupe hivi.
Chifu. Unaruhusu mkeo aende kwa chifu?
Chifu?
Huyo mzee ni mbaya. Ni mbaya, hakuna mfano. Mchawi na ameshindikana. Sio, unanielewa ameshindikana shemeji? Hivi ninavyokuambia, fanya ufanyavyo. Tumia akili zako zote, uelewa wako wote. Hakikisha mdogo wangu anarudi. Hakikisha mkeo anarudi nyumbani. Ama sivyo, hata hiyo sura yako nisione hapa. Usikanyage tena endapo mdogo wangu hajarudi.
Kanambia twende kindamba we kanambia twende. Isakalamende mkulu kuisha mzinga magari. Nyita wazogolo miano. Miano.
Kalulete.
Mwamba huyo.
Toka niingie kwenye ndoa yangu sijawahi kusikia au kuonja utamu wa tunda langu au wa ndoa yangu. So please, naomba unisaidie. Naomba uokoe ndoa yangu.
Popa wansi popa. Kijana mzuri kweli kweli, lakini una makubwa mengi Popa. Moyo umeuzika baharini Popa. Mwili wako nilitaka kuutumia long time. Una cover nzuri Popa. Ansi wa ansi we. Mke wako anazogolala lene. Ana makubwa mke wako. Una kifua wewe ansi Popa wewe.
Kalulete. Mengi yapi? Niambie mengi yapi hayo?
Hakika mke wako anazogolala wene na kilingeni kwangu napajua. Imekuwa kama zawadi kwako kukutana na mimi hapa. Ukitaka kuyajua mengi, njoo kilingeni kwangu napajua. Ukitaka kuyajua mengi we, basi njoo kilingeni. Popa wa popa, mizimu ya muhaho ikaende kakusimamie. Wakina Banzi, wakina Kobelo, wakina Kunerosa, wakina Kisese waende wakakusimamie wewe. Na ukitaka kuyajua mengi na we mwenyewe ulivyo, njoo kwa mwana wa Kalulete Mwamba. Nipo tayari kusimama na wewe Popa. Nyita
Kaulete,
Mwamba.
naomba nisaidie. Mimi mwanamume mwenzio, mke wangu mimi nampenda, nampenda. Mimi sio kama nalia hapa kama kuna msiba, hapana. Nalia kwa sababu mke wangu nampenda, nampenda mwenzio. Nisaidie, nisaidie baba, nakuomba nisaidie.
Yanyita, Yanyita, ukitaka kuyajua mengi we, basi njoo kilingeni. Ukitaka kuyajua mengi we, basi njoo kilinge. Ukitaka kujua utame zaidi we, basi njoo kilinge. Ya safari yaenda mtima mtima, basi njoo kilinge. Wapusa, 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 njoo kilingeni. Ukitaka kuyajua mengi we.
Hivi unaweza ukanieleza kwa kinywa chako mwenyewe ulikuwa wapi? Sawa. Mume wako kaja na kaniambia kila kitu. Ndugu wangu, unawezaje kuondoka kwenda kwa mtu asiye mumeo, humjui? Na isitoshe, unamwachaje mmeo wa ndoa? Hayo ndio uliofundishwa? Haya ndio uliofundishwa? Usiangalie pembeni, niambie. Ndio uliofundishwa? Basi sawa. Kitu usichokijua, yule baba ni kigagula, kinyamkera, yani majina yote ya kichawi makali unaweza kumpa yule baba. Anaogopeka hapa pote. Kwa nini usituulize uliotukuta?
Endelea kubwabwaja na mdomo wako, na siku si nyingi nitakupeleka kikundu juu. Fankudos Madonna.
Jamani, kwani mimi ni wapi nilipowakosea? Eh? Niambie ni kitu gani ambacho mimi kibaya nimewafanyia au nimekufanyia mpaka mnifanyie haya? Siwaelewi. You confuse my head. You confuse my brain.
Wakati mwingine makosa yetu tufungulia milango ya mateso, lakini pia kulipiza kisasi.
Tafadhali sana nakuomba nisaidie kumpata mke wangu. Nakuomba sana. Na nipo tayari kukupa chochote kile ambacho kwangu utakihitaji, lakini sio kumkosa mke wangu. My wife. Nakuomba sana, please.
Maneno yako nitayakumbuka.
Jite wewe kitoto, njete wa mayo we kitoto, njite wewe kitoto, njite wa mayo we kitoto. Nyita yazogola miano miano ansi popa, imekuwa ni zawadi kwako. Tokea nimekabidhiwa uganga huu, sijawahi kwenda na mwana wa Banzi, hajawahi kuja mwenye kwa mtu yoyote. Yazogola miano miano.
Kalulete,
Mwamba,
tambua wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Please, I beg you. Naomba msaada wako kwangu. Nisaidie. Nisaidie kaka.
sio mimi mwana wa Kalulete. Mimi naishi kwenye uganga huu kwa sababu ya mwana wa Banzi. Huyu ndiyo anayekusimamia wewe na yupo tayari kukusimamia wewe, na hajawahi kumtokea mtu yoyote. Mwana wa Banzi, mkabidhi kibuyu huyu. Mwana wa Banzi alonga, sasa upo tayari kwenda kokote. Ansi Popa, tutakuwepo tayari na wewe. Jite wewe kitoto, jite wa mayo we kitoto. Popa, hapo unaweza kwenda kusimama kokote. Mimi na mwana wa Banzi tupo tayari kusimama kwako wewe Popa. Kijana mzuri Nsambwe. Yazokola miano, miano, yazokola miano, miano, yazokola miano, miano, yazokola miano, miano, mwana wa Banzi. Yanyita.
Leo ni siku adhimu sana kuweza kuonana na wewe. We Kalulete, ni kwa nini unavuka mipaka yako na kuja katika mipaka yangu?
Mwamba huyo hapa.
Natoka kazini nimeifanya katika ulimwengu huu, sijawahi kuona mpumbavu kama wewe.
We chifu wewe, nitakuja nikubebe nyimpe wewe. Mimi sijavuka kwenye mipaka na kuja kwako.
Siku zote mchawi na mganga vitu viwili tofauti. Jiangalie wewe.
Kabla sijakuwa mganga, niliwahi kuwa mchawi na nishakula sana nyama za watu. Sasa hivi hapa nilipo pahali salama. Yule kijana ambao unataka kumvuruga, nitakuja nimsimamie wewe. Pale umeingia anga zangu na sipo tayari kulipoteza hili wewe. Mwana wa Kalulete mwamba wakina Banzi walipolala, nasimama kwenye hili.
Kaa kimya sije nikafumba mdomo wako.
Kabla hujaufunga wa kwangu, angalia nisije nikakuenda mfungo wa pipi wewe. Yanyita.
Samahani. Samahani sana kiongozi. Kuna jamaa anamuulizia, lakini kwa jina anaitwa Chifu. Kusifahamu kwa huku anakaa sehemu gani.
Siwezi kukutajia anapokaa kwa sababu dhamira na lengo lako silijui.
Kuhusu hilo mantahof. Sina nia mbaya. Kwa hiyo kuwa na amani kuhusu hilo. Tafadhali naomba nielekeze.
Nakutajia ila usinitaje.
Sawa.
Mtaa wa pili ukitoka hapa, mtu yeyote ukimuuliza, hata mtoto mdogo atakuwa anapaelewa.
Msusi umeleta shida tena so kawaida.
The only thing I want to say, Tafadhali naomba umwachie mke wangu kabla sijafika nyumbani kwangu. Kabla sijafika nyumbani kwangu, nataka nimkute mke wangu yupo mlangoni kwangu. You know what I'm saying? What I'm talking about? God damn it. Shuba mate.
Msusi unaanga mchana kutwa uogopi, unawanga waziwazi, Mola wako mwogopi.